Mchana.
Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF limemuomba naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kulishawishi bunge hilo kuhakikisha serikali inatekeleza ipasavyo mikataba ya Umoja wa Mataifa inayowalinda watoto na kufanya nchi ya Tanzania kufikia malengo endelevu ya dunia SDGs 17. Beatrice Eriki anayo taarifa kamili.
Ombi hilo limetolewa na mkurugenzi mtendaji wa CDF Koshuma Mtengeti wakati wa uzinduzi wa mradi wa uhamasishaji jamii kupinga ukeketaji, ndoa na mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia utakaotekelezwa katika kata ya Kitunda, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Amebainisha malengo ya mradi huo katika kata ya Kitunda inayoongozwa kwa vitendo hivyo katika manispaa ya Ilala kuwa ni kuhakikisha jamii inakuwa mstari wa mbele katika kutokomeza na kupinga ukeketaji na ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia, vitendo ambavyo vinawaathiri watoto wa kike katika kufikia malengo yao, kuwa pamoja na hayo watoto wanatambua haki zao na kuzitetea.
Sura ya ukeketaji kwa kwamba mtoto akishakeketwa huwa anaolewa, inatumika kama njia ya kwenda kwenye ukeketaji, lakini kwenye ndoa. Lakini vile vile tunatambua kwamba tukiangalia takwimu za kiserikali zinaonyesha kwamba bado watoto wengi wanaolewa, ni wawili kati ya watano Tanzania ambao wanaolewa chini ya miaka 18.
Kata hii ya Kitunda ipo pembezoni na kata nyingi za pembezoni, haya matukio ni mengi katika wilaya yetu, na hii inaonyesha kwamba wananchi wengi baada ya kupata habari mbalimbali wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kutoa taarifa hizi.
Akizungumza muda mfupi kabla ya uzinduzi wa mradi huo, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kuwa na tatizo hilo, ambapo kati ya watoto watano wawili wameolewa chini ya umri wa miaka 18, huku mkoa wa Dar es Salaam ukishika nafasi ya 20 ukiwa na asilimia 19, manispaa ya Ilala ikiongoza kwa upande wa wilaya za mkoa huo.
Lengo la mkutano huu kujadili vifungu vinavyohusu sheria hii, ila kwa msingi mkubwa kabisa na kwa kuangalia malengo hasa ya nini kimetukutanisha hapa leo, tuangalie namna bora ya kumsaidia mtoto wa kike aelimike. Mtoto wa kike akielimika, wala hatutakuwa na tabu ya kuhusu umri.
Mradi huo umefadhiliwa na ubalozi wa Uholanzi nchini, ambapo naibu balozi Lian Hoben alishiriki uzinduzi huo. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo, na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuendelea na taarifa yetu ya habari.